Stella, nakupenda sana. Toka niwe na akili zangu sijawahi kuona mwanamke ninayempenda kama wewe. Hakika wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu. Pokea ombi langu na unipe nafasi uwe mpenzi wangu. Nakupenda Mai. Nitakuambia maneno haya tukikutana tena, Stella.
Samahani kwa kuondolea appetite ya kusoma.
It's okay, usijali.
Ulichokisema mwanzo unamaanisha?
Ya, katika mitihani yangu yote niliyofanya kitaifa sijawahi kuwa mtu wa pili.
Mtihani wa taifa kidato cha nne nilikuwa mtu wa tatu na nilikuwa mtu wa kwanza kishule yetu. Na aliyetuongoza wilaya nzima ni Emmanuel Thadei Pathe. Kwa hiyo huyu aliyetuongoza taifa zima ni wewe.
Yeah, it's me.
Vipi, ulikuwa hapa muda wote au umerudi hivi karibuni?
Hamna. Huwaga siendagi likizo maana si unajua bwana sisi kwenye familia zetu hizi za kimaskini. Huwaga tukirudi tu wanaonaga huyo punda wetu kasharudi, kwa hiyo kazi zote za nyumbani anakuachia wewe. Kwa hiyo mimi huwaga nabaki tu najisomeaga someaga.
Hongera kwa kufanya vizuri, ila mimi nimehamia katika shule hii. Shule itakapofunguliwa naingia form 6. Nimeamua kuja mapema ili kuzoea mazingira ya shule.
Karibu shuleni kwetu. Mimi naitwa Emmanuel, ila hapa shuleni kwetu wengi wamezoea kuniitaga Ima aka Yesu.
Ndio ilivyo, hata mimi naitwa Stella Osi, lakini wengi wamezoea kuniita Stella. Waswahili hawapendi kuzunguka, wanapenda shortcut tu. Emmanuel Ima, Mohamed Modi.
Simu yako inasema saa ngapi?
Saa 5 ni dakika 24.
Da. Naona umebaki muda mchache sana. Samahani Stella, naomba nikuache, maana inatakiwa muda fulani niwe sehemu fulani.
Na mimi natakiwa nirudi nyumbani sasa hivi, baadaye nataka nimtembelee dada yangu.
Una ndugu kumbe huko?
Hapana, ni dada yangu tu wa hiari, ila namthamini na namchukulia kama dada.
Kwatu, roho yangu kwatu, kuwa na wewe kwatu, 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 roho yangu kwatu, kuwa na wewe kwatu, kwatu, kwatu.
Ama kweli Mungu akupe vyote, kamnyima akili lakini kamjalia uwezo wa kukataa uoto.
Mtanipa kazi ya kudeki damu na kuhesabu meno sasa hivi.
Mimi nakuwa refa tu, piganeni, mimi nawaamua.
Roho yangu kwatu. Halo, nakuja.
Shemeji leo amefurahi eh?
Ah, wewe ndio enjo wangu bwana. Kule kunaona kisirani chake.
Na akiamua kuvimba, anavimba kweli, yani inakuwa.
Karibu.
Kwa nini nakuwa mjinga? Na kwa nini niwe mjinga kiasi hiki? Hapana, siwezi kuendelea kuwa mjinga hivi.
Jana sikulala kwa kweli, usiku mzima naogopa. Nitamani nije kulala huko. Sijazoea haya mazingira, nitajitahidi tu kwa sababu sina second option.
Hapo sasa inakubidi utafute mwanaume uishi naye, awe anafanya kazi ya kukulinda.
Aha. Kumbe mnatufanyaga walinzi eh?
Hapana mme wangu, mimi nakupenda kweli na wala sijakufanya mlinzi. Kwanza siogopi.
Sasa mchana wote huyu rafiki yangu unaogopa nini? Mbona umekaa sana? Kuna shida?
Hakuna shida.
Kweli? Kama kuna shida niambie, sio.
Mbona maswali mengi kama mwanajeshi babu? Nimekwambia hakuna shida.
Jamani, tumsamehe ndugu yetu Mudi. Alikuwa anaalisha.
Hapana jamani. Mimi wala hata sialishi. Alafu Ima, hebu angalia sema kunitania basi.
Dada, chooni huko?
Chooni ni kule, kila kitu utakikuta.
Mudi, kuna nini leo? Mbona hivi?
Nipo sawa tu rafiki yangu.
Au umempenda Stella?
Hapana shemeji, wala simpendi.
Jamani, asanteni kwa ukarimu wenu. Nakupenda sana dadangu.
Mdogo wangu sijali, ila naomba nikutambulishe kwa hawa watu. Huyu anaitwa Ima, ni mpenzi wangu, naishi naye hapa nyumbani. Pia na yeye anasoma shule ile ile uliokuja kujiunga nayo wewe. Na huyu anaitwa Mudi, ni shemeji yangu. Pia naye amepanga kule karibu na ulikopanga wewe. Pia na yeye anasoma shule ile ile darasa moja pamoja na Ima. Hivyo ukiwa shule usijisikie mpweke, Sisi tunaishi kama familia moja. Karibu sana Stella.
Asante kwa utambulisho, mimi naomba niondoke.
Naomba nimsindikize mgeni wangu kidogo.
Kwa nini tusimsindikize wote? Maana ni mgeni wetu sote. Au unasemaje?
Vipi Mudi? Umeumia? Pole Mudi.
Asante.
Pole.
Dada, mambo. Dada.
Natamani kujua ubora wako darasani, maana sio kusoma huko.
There is no one who doesn't know my ability in this school, and I have proved that one, not just in this school, but in all schools around the country. So who are you to judge my ability? Kumbe mnatufanyaga walinzi eh?
Hapana mme wangu, mimi nakupenda kweli na wala sijakufanya mlinzi. Kwanza sio
Vipo vya kuipoteza, lakini sio wewe Ima.